Kwa hiyo siku ya leo sisi tunashukuru sana kama serikali kuona kwamba sekta binafsi imekubali kuhakikisha kwamba inachangia kwa umoja wenu katika hizo jitihada ili hivi vituo vya kutolea huduma ambavyo vimeshajengwa nchi nzima na serikali viweze kuwa na vifaa kinga na vifaa tiba. Nikiangalia listi hapa kuna vitanda ambavyo vinahitajika sana katika mahospitali yetu. Tuna vitu vingi, kuna vifaa vya ICU vya aina nyingi sana na vingine vingi ambavyo vitatumika pia hata katika kusaidia kwenye vituo vyetu vingi kuanzia ngazi ya chini kabisa kwenye zahanati mpaka kwenye hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Wizara ya Afya na kwa niaba ya waziri nawashukuruni sana, na sisi kama watumishi wenu tunathamini mchango wenu, na niseme kwamba kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Nimetaarifiwa kwamba hivi vifaa ambavyo mmepanga kuikabidhi leo wizara vina thamani ya bilioni 2.1. Asanteni sana. Na hiyo bilioni 2.1 tumeambiwa zaidi ya milioni 150 ni hela za keshi na 1.9 ni vifaa ambavyo kuna vifaa vya kinga na vifaa tiba na vifaa vingine vyote ambavyo vitaenda kwenye vituo vyetu vya afya ili kuimarisha afya kwa wananchi wetu.
Na lengo kuu lililotuleta hapa ni kukabidhi vifaa mbalimbali pamoja na pesa kwa ajili ya kusaidia juhudi za serikali kwenye vituo vipya vya afya ambavyo vimejengwa. Kama mnavyofahamu na nafikiri wengi tulifuatilia budget, serikali imejenga vituo vipya takribani 1769. Sasa vituo hivi sasa vinahitaji kwa kweli tuungane na serikali katika kuhakikisha kwamba tuna support ili viweze kufikia malengo ya huduma za kisasa. Kwa hiyo wadau hawa wote mliowaona leo wametoa vifaa vya kama mlivyomsikia mganga mkuu wa serikali ambaye amemwakilisha kwa niaba ya waziri wa afya, ametangaza pale vifaa hivyo ni vya thamani ya takriban shilingi bilioni 2 kwa ujumla. Kwa hiyo huo ni mchango kwa ajili ya kuendeleza juhudi za serikali katika kazi kubwa ya ujenzi huu wa vituo vya afya katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo ninatoa rai kwa sekta binafsi, wafanya biashara, tuendelee kuungana na serikali katika kuisupport, kuhakikisha kwamba tuna kwa sababu ujenzi tayari umeshafanyika. Kwa hiyo sasa hivi ni vifaa tu vinatakiwa, tena vifaa vyenyewe sasa vya kisasa. Tunatakiwa kujimobilize sisi ili kuhakikisha kwamba juhudi hizo sasa za serikali tunaungana na private sector kulisukuma mbele gurudumu la maendeleo ili serikali iweze kuendelea kujenga vituo vingine vingi zaidi katika kata, katika vijiji, katika wilaya, katika mikoa.
Baraza la Taifa la Biashara. Kama mnavyojua, Baraza la Taifa la Biashara ni kiunganishi au ni kiungo kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwanza kwa kuwapongeza watu wa private sector kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya ya kushirikiana na serikali. Hii kwanza ni ishara ya kuonyesha kwamba kweli mazingira ya biashara yameendelea kuwa mazuri kiasi kwamba hata watu wa private sector wanapata na pia wanajielekeza kusaidia jamii under ile corporate social responsibility au corporate social citizenship. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya leo, ni kitu kizuri, na sisi kama taasisi ya serikali ambayo tunashirikiana na private sector na taasisi zingine za serikali tunachukua nafasi hii kuipongeza sana private sector ya Tanzania, na tunazidi kuahidi kwamba tutaendelea kuboresha mazingira na nyinyi mtaendelea kufanya kazi zenu vizuri kiuchumi, ili muendelee kufanya kazi nzuri zaidi ikiwemo hii hapa. Leo tumechangia sekta ya afya, lakini kesho tuchangie sekta nyingine na nyingine na nyingine zaidi.